Nafikiri ni vyema nikawasalimia kwa jina la Yesu. Tutaenda kujifunza maandiko kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 91. Nitaendelea na kwa muda wa kutosha katika eneo hilo. Zaburi ya 91, nitaanza ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenye enzi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, na chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuyo adhuhuri. Japo watu 1000 anguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia nyumba yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika wake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa umenijua jina langu, utaniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni. Nitamwokoa na kumtukuza, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Mungu, tunaenda kutafakari pamoja juu ya Zaburi hii ya 91. Na katika Zaburi hii tutapitia maeneo makuu manne. Kwenye ule mstari wa kwanza na mstari wa pili, Biblia inaweka wazi kwa habari ya uhakika wa ulinzi wa Mungu kwa watoto wake. Assurance of God's protection. Lakini ule mstari wa 3 hadi wa 8, kama ungeweza kunoti, mstari wa 11 hadi 13, jinsi Mungu anavyowalinda watu wake. Na kichwa cha somo ni ulinzi wa Mungu na ukombozi wa Mungu juu ya watu wake. Sura ile ya tatu, sehemu ya tatu ni mwaliko wa Mungu kwa habari ya ulinzi wake. Mungu anatualika tuingie kwenye himaya yake ya ulinzi. Na ule mstari wa 14 hadi 16 ni ahadi ya Mungu ya ulinzi kwa watoto wake. Tukirudi kwenye ule mstari wa kwanza, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwenye huu mstari Mungu alitajwa katika maeneo makuu mawili, pake aliye juu, aliye juu, aliye juu. Tunaposema aliye juu, ni Mungu ambaye yupo juu ya mambo yote, mambo yote kabisa unayoyafahamu. God is above everything. Yupo juu ya tawala zote na mamlaka yote. Yupo juu ya nguvu za giza zote unazozijua. Yupo juu ya wafalme. Yupo juu. Bwana asifiwe. Oh, yupo juu. Maandiko yanasema whoever dwell in the shelter of the Most High God, Most High. In other words, hakuna kitu kingine duniani ambacho kipo juu ya Mungu. Lakini ukisoma Mungu alitajwa tena atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa Biblia ya Kiingereza inasema will rest in the shadow of the Almighty. Almighty, all powerful God. Mungu alitajwa hapa kama Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu zote, all powerful. Bwana asifiwe. Ni Mungu ambaye akisema leo na ukunja dunia kama karatasi, he can just do it na kutupa. He's all powerful. He's all powerful. Ni Mungu mweza wa yote. Ni Mungu ambaye lile kanisa la jangwani lilipotatanika baada ya kufuatiliwa na jeshi la Wamisri, hawajui waende wapande milimani, waingie baharini, wawarudie maadui. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Wanasonga kwenda wapi? Maandiko yanasema kwa pumzi ya pua zake akaigawa bahari ya Shamu, wana wa Mungu wakapita katikati ya bahari kama nchi kavu. Bwana asifiwe. Whoever dwell in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. Sasa maandiko yanatusihi mchana wa leo kwamba aketie mahali pasiri. Biblia inatupa wito wa kuketi. To dwell means to abide. Kuketi ni kupumzika kama mlivyoketi saa hizi. Hello? Hongereni kwa kuketi. Haleluya. Ni kuketi, kupumzika, kurelax. Yaani kukaa kama vile upo nyumbani. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Uvuli hapa Biblia inazungumzia, Biblia ya Kiingereza inasema kwa habari ya shadow. Shadow maana yake ni kivuli, sawa eh? Kivuli. Atakaa katika kivuli chake Mwenyezi. Kivuli cha aliye juu, kwa lugha nyingine ni uhakika wa ulinzi. Is the cover of protection. Kwamba tukikaa katika uvuli wake, maana yake tuna uhakika wa ulinzi wa Mungu. Mungu yupi? Ni Mungu Mwenyezi, Almighty God. Mungu yupi? Ni Mungu aliye juu ya mambo yote. Kwa mtoto yoyote wa Mungu anayefahamu thamani ya kuketi chini ya uwepo wa Mungu, hakuna chochote kitakachomtisha. Bwana asifiwe. Daudi siku moja alikuwa anamshuhudia mfalme Sauli. Akamwambia, Bwana wangu, nilipokutana na dubu na simba wakiwararua kondoo wa baba yangu, niliwakamata nikawararua, nikawanyang'anya wale kondoo midomoni mwao. Huyu Mfilisti anayelitukana kundi la Bwana naweza kumshughulikia. Kinachompa ubabe huo ni kitu gani? Anajua ameketi katika uvuli wake Mwenyezi. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Swala la ulinzi wa Mungu kwa mtu ni personal na inahitaji kuwa verbalized, inahitaji kusemwa. We, nitakuloga, sema Bwana ndiye kimbilio langu na Mungu wangu nitakaye mtumaini. Bwana asifiwe. Kwa ni vyema tujue ya kwamba na tukiri kwa vinywa vyetu kwamba for sure tuna Mungu tunaye mtumaini. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikiwa nafundisha shule moja inaitwa St. Dorcas, aliwahi kuletwa mtoto mmoja, alikuwa uko alikotoka Dar es Salaam, alikuwa akipelekwa shuleni, akifika darasani ana utafiri hana mifupa, analegea, anatiririka chini pwa, analala kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9 jioni. Wakigonga kengele Kale katoto kanazinduka, kanaenda nyumbani. Akifikishwa tu shule, kanapoteza network, kanapotea. Mama yake na wazazi wake ni wazazi wa dini ile. Wakahangaika, tunamsaidiaje mtoto wetu? Wakasikia kuna shule moja inaitwa ni St. Dorcas, ni shule fulani hivi ya walokole. Na nimpongeze director wa ile shule, walimu wote aliyewajiri wameokoka wote kabisa. Na kwa na shauri asubuhi, shule zetu za TAG zikifanikiwa kuwa handle born again Christian teachers, shule zile zitakuwa na akili. Maana ile shule alikuwa akiingia mtoto yoyote mwenye pepo lazima afunguliwe. Habari zikamfikia yule mama wa dini ya pili Dar es Salaam, akamleta St. Dorcas. Mtoto alipofika shule akaanza kuabuse, akasema I hate this stupid school. Shule pumbavu kabisa. Stupid, stupid teachers, stupid dormitories, everything is stupid to her. Kila kitu pumbavu, pumbavu, pumbavu kabisa. Alipofika bwenini, amefikishwa tu bwenini akatiririka, akapoteza network. Lakini kwa sababu hawa walimu wanaketi mahali pasiri pake aliye juu, wanajua kitu gani kinaendelea. Yule mtoto aliombewa na alikuwa amegubikwa, ameteswa kwa mapepo 105. In such a way, kila ukilikemea pepo lile linatimua, unamwona mtoto anafanya hivi, kumbe anaita mapepo mengine ya usaidizi. Ghafla mtoto anasisimka, anapata nguvu nyingine. Nikasema yes, no matter you call thousands of them, hata ukiyaita mapepo ya dunia nzima, maadamu upo mbele ya aliye juu, kufunguliwa utafunguliwa. Wana wa Mungu, yule mtoto alifunguliwa. Alipofunguliwa, baba yake, baba wa dini ile, akasema kama ndivyo ilivyo, I have to surrender to Jesus. Baba akaokoka, mama akaokoka. Babu alikuwa kiongozi mkubwa wa dini ile. Sijafuatilia, lakini huo mkumbo wa kumjua Mungu ulimfuata yule mtoto. Tukasema haitoshi tu kuokoka, lazima tumfundishe kuketi mahali pasiri pake aliye juu. Kwa hiyo tukawa tuna mhendo. Nilikuwa mwalimu wake wa darasa, nilikuwa natembea naye. Unaweza ukatoka darasani, ana ghafla amebadilisha uso. Maanake kuna mambo anayeyaona sisi hatuyaoni. Alikuwa anaitwa Shubila, akabadilisha jina akaitwa Hope. Sema Hope, worry not. Upo kwenye mikono salama ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona chochote kemea kwa jina la Yesu. Akikemea kwa jina la Yesu inaweki. Kale katoto kakatiwa nguvu, kumbe just to mention the name of Jesus, kulitaja tu jina la Yesu linatokea jambo. Hope tukamsaidia, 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 akafanikiwa kuketi vizuri mahali pasiri kwake aliye juu. Bwana asifiwe. Na alipofanikiwa, yule mtoto alikuwa the best in the class. Alikuwa mtoto mwema, mwema mno. Yule aliyetutukana tafikiri sehemu ya malaika. Yuko humble, yuko good. Hope, kama unanisikia, Bwana aendelee kukusaidia. Na yamkini saizi ni mama mwenye watoto wake wazuri tu. Nitafuatilia habari zake. Bwana asifiwe. Lakini wale wazazi walijua, hawakujua St. Dorcas yamkini, walijua kwamba yupo anayewafungua watu St. Dorcas. Kanisa la Mungu, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika ulinzi wake mwenye enzi yote. Na Daudi akasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu. Kimbilio Ni mahali ambapo ukisongwa na mambo mengi, ukipakimbilia, ukiendea utakuwa salama. Hiyo ndio kimbilio. Ndio maana tuna wakimbizi. Kimbizi kuwepo na vita kwenye nchi zao, wanakimbia penye vita, wanakuja mahali salama. Barikiwe Mungu anayelitunza taifa letu. Na Mungu atupe neema ya kuwahendo wakimbizi, maana hawakupenda kukimbia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kimbilio, ndio maana ya kimbilio. Lakini pia Daudi akasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Ngome ni nini? Biblia ya Kiingereza inaita fortress. Ni mahali ambapo si silaha ya kawaida inaweza ikarushwa ngomeni ikafanikiwa kupenya. Niseme kwa lugha nyingine ni kama ikulu. Ukienda ikulu, mwanangu, mtumishi wa Mungu, lazima ujidhatiti. Utasachiwa kila kitu. Watahakikisha kwamba unaingia kwa mheshimiwa kiongozi, na utakapomuona atakuwa salama. Na utakutana na vijana wenye sura ngumu, hawana tabasamu ulilonalo saizi. Watakutisha. Hata kama ulikuwa na lolote ovu lazima waligundue. Na mbali na maskari kuna satellites. Nilikuwa nafuatilia ulinzi wa ikulu ya Marekani. Satellites, super satellites. Kwa hiyo upo ulinzi wa kutosha. Anayelindwa ni nani? Rais wa nchi. Tunaita ngomeni. Sasa maandiko yanasema, Daudi alisema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Ifike wakati kanisa tumtumaini Mungu tunapokimbizwa. Zipo nyakati za kukimbizwa, unajua. Bwana asifiwe. Naomba niweke hili sawa. We are not in paradise. Hatupo paradiso ambapo hakuna kukimbizwa kimbizwa. Zipo nyakati tunapita. Zipo nyakati tunasongwa, tunawindwa. Ukiwa kazini unazogodolewa wakati mwingine. Kuna kuumizwa. Lakini Daudi akasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Nilisema asubuhi, mfanye Mungu kama first choice yako unapokutana na dhoruba yoyote. Mfanye wa kwanza. Mfanye wa kwanza. Nikatoa mfano mdogo. Imetokea tu umeumwa kichwa. Don't just run to the doctor. Mwambie daddy, kichwa changu kinauma. Mfanye kimbilio lako, mtumaini, na nakwambia kwa hakika atakusaidia. Kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 18 mstari wa 10, Biblia inasema, the name of the Lord is the strong tower. The righteous run to it and are safe. Jina la Mungu wetu ni ngome imara. Wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 3 maandiko yanasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Tunapomfanya aliye juu kuwa kimbilio letu, maandiko yanasema atatuokoa na mtego wa mwindaji. Asubuhi nilitoa mfano huu. Nikiwa mtoto nilishawahi kuwinda ndege. Sasa tofauti na watu wa Dodoma, namkuta yupo anatembea na manati, anampiga ndege mmoja, at least ndege wawili kwa siku. Sasa mimi enzi zile nilikuwa natafuta pumba ya mahindi, naeka sehemu, nachukua beseni kubwa, tunaita beseni lile likubwa lile, naitegesha in such a way ina bend, alafu naitegesha na kijiti, alafu nafunga kamba ndefu, alafu nakaa pale nimelala zangu kifuani, na wacheki idadi ya ndege wanaokimbia kwenda kuokota pumba au mahindi. Kwa hiyo na wahesabu tu, ameingia wa kwanza, ameingia wa pili, wa tatu, wa nne. Alafu nikiona ameingia wa kutosha, navuta ile kamba. Nikivuta inawafunika wale ndege wote. Ninachofanya, naenda natafuta shuka na binua ile dude lile. Kwa wale ndege wanaruka. Alafu nawavunja mbavu wasiruke tena. Navunja nini mabawa yale. Nilikuwa mjanja eti. Bwana asifiwe. Sasa mara nyingi mitego haionekani kwa anayetegwa. Si kweli? Huwezi ukaona. Na anayekutega huwezi ukajua mbinu zake za kukutega. Huwezi ukaona. Mtu anaweza akakuwekea sumu usijue. Anaweza akakuloga usijue. Usijue kabisa. Anaweza akafanya awezavyo. Maana sifa moja ya mtego, anayetegwa hawezi kugundua. Labda mjanja kihivyo. Na maandiko yanasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Wapo wanaotuinda, lakini yupo atakayetuokoa na mitego ya waindaji. Yupo atakayetuokoa. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji. Na katika tauni iharibuyo. Yapo magonjwa ya ajabu ambayo hatuyaoni kwa macho, lakini yupo anayetuokoa. Bwana asifiwe. I remember kipindi cha COVID kila mtu alikuwa amezipu pua yake. Yaani wote tulikuwa na sura mbaya. Maana imagine, unajua uzuri wetu upo usoni, eh? Sasa umelifunika uso, tulikuwa vituko. Lakini abarikiwe Mungu, leo hii wote tuko salama. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Biblia ya Kiingereza inasema surely he shall. Surely means hakika atakuokoa na mtego wa mwindaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilitoa asubuhi ushuhuda mchungaji mmoja anampenda, anaitwa mchungaji Nicodemus. Yule mchungaji ametoa ushuhuda kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri ukiingia utampata. Sema kuna siku alienda Tanga kuhubiri Pangani. Na mara nyingi anaposimama kuhubiri anaanza kuwa provoke wachawi ili wakasirike. Yesu anayemtumikia awashughulikie. Anaanza kwa kuambia ninyi wachawi viroboto kabisa, kunguni, mbwa, mende, yani anawataja wale wadudu wote wabaya wabaya. Akawatu si ni kuwatukana, akawasema sema yahe, huyu mtoto anayetutukana hivi anaijua Pangani, anatujua sisi. Unajua kilingi cha wachawi kiliungana kikaenda kwa mchawi mkubwa wa wilaya, kwambia kuna bwana mdogo anatutukana wachawi wa Pangani sisi. Tunajua wale yahe na hawajui, hajui kwamba huku ni Pangani. Sasa yule mtumishi alipomaliza kufanya hivyo, jamaa wakaenda kujipanga. Kawaida wachawi huwa wanaloga mchana, usiku. Sasa ilipofika muda wa mkutano, jamaa wakakusanyika na kaniki zao na ngoma, bonge la ngoma. Kwa hiyo sifa na kuabudu inaendelea madhabahuni. Jamaa kule pembeni wanaloga mchana peupe, wanamloga dogo aliyewatukana pale madhabahuni. Aliye juu akamwambia mtumishi ule, mwanangu, unajua wanachofanya wale, wanakuloga. Sasa uzuri wa huyu mtumishi wa Mungu, anajua na kumfahamu vyema Mungu anayemtumikia.
Bwana asifiwe. Ni kashfa, ni aibu kanisa kuwaogopa wachawi. Ni aibu, inamfedhesha aliye juu, ni aibu. Kwa yule bwana akacheka, maana najua Bwana atafanya nini juu ya wale jamaa. Kwa jamaa wakaendelea wakaloga, wakaloga, wakaloga. Bwana anaendelea pale. Baada ya muda mfupi, ilikuwa mwezi wa 8 anavyosema kwenye ushuhuda wake, hakuna mvua, hakuna wingu, lakini ilishuka varangati la radi. Pa, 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 pa. Wale jamaa yahe, mbona hakuna wingu? Mbona hatuoni dalili ya wingu? Huyu bwana inawezekana amekuja na Mungu wa radi huyu. Baada ya muda, yule mtu kwanza iliwatisha wale watu kwenye mkutano, wakataka kukimbia. Mwambia msikimbie, baba anashughulika na wale jamaa, kwa mrelax. Bwana asifiwe. Haijachukua muda, ilishuka radi ya pili. Nilipokuwa nafuatilia ule ushuhuda, ilishuka mpaka kwa yule mpiga ngoma mkuu wa wale wachawi, na ilishuka na moto. Iliposhuka na moto ikapasua ile ngoma. Ilipopasua ngoma, moto ukafuka kwenye ngoma. Ilipofuka jamaa wakasema, this is too much. Yule mchawi wa wilaya alichoamua kufanya, akawa wa kwanza kuwatangulia wenzake kukimbia. Maana sema kitakachofuata saa hizi ni radi ya yule kijana yule. Kwa wote wakatimua. Bwana asifiwe. Ninachotaka kufafanua nini hapa? Maandiko yanasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu nitakaye mtumaini, maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Pale tunapomfanya Mungu kimbilio letu, ni mwaminifu kutuokoa katika mitego yote. Bwana asifiwe. Wokovu wa Mungu upo katika maeneo yote. Kuna wokovu wa Mungu kiroho. Hakuna dhambi inayotutafuta mchana wala usiku ikatupata. Lakini kuna wokovu wa Mungu kimwili kabisa. Hakuna wakati Mungu aliwahi kuwaruhusu watoto wake wafe, wateketee akiwa anawaona. Ule mstari wa 4 maandiko yanasema, kwa manyoya yake atakufunika, na chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Vijana, naomba ile picha ya kuku tafadhali. Haleluya. Sema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Bwana asifiwe. Hii ni lugha ya picha. Mungu hana manyoya, lakini Biblia inatufundisha kwa lugha ya picha kwamba ulinzi wa Mungu ni wa makini. Mama kuku yule, mvua inaponyesha, watoto wote wanazama ndani ya kuku, wanachumpa kule, na kuku atanyeshewa, lakini vitoto havinyeshewi. Si kweli wafugaji? Hawanyeshewi. Na wakati mwingine vitoto vinaweza vikachungulia, vikidondokewa na matone ya mvua wanarudi ndani. Mama endelee kunyeshewa. Na mama kamwe hawaachi watoto wake wanyeshewe. Sasa maandiko yanasema kwa manyoya yake atakufunika. Maandiko yana maana gani hapa? Ya maana kwamba Mungu wetu katika eneo la ulinzi is so tender. Ni Mungu anayethamini sana ulinzi wake kwetu. Bwana asifiwe. Mnanielewa kanisa?
Ni Mungu anayetuthamini zaidi ya kuku anavyowathamini vifaranga vyake. Anatujali kwa namna hiyo. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 37, sema, E Yerusalem, Yerusalem, wawae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotuma kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Yesu anazungumza juu ya taifa la Israeli kwamba mara nyingi alitamani kuwakusanya wakae chini ya himaya yenye ulinzi wake kamilifu, lakini hawakutaka. Kwa hiyo akaulilia, E Yerusalem, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotuma kwako, ni mara ngapi? Kwa Mungu anafurahishwa pale tunapojua ya kwamba yupo concern, anajali kwa habari ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye mstari huu wa 4 maandiko yanasema, kwa manyoya yake atakufunika na chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Kwa pale tunapomfanya aliye juu kwa kimbilio letu, ulinzi wake unakuwa imara katika maisha yetu. Na nifafanue kidogo eneo la ngao na kigao. Wote mnajua ngao. Maskari wanapoenda vitani, kama ni vita vikali, wanaenda na ngao. Ngao inamsaidia askari kumkinga na mishale au mikuki miaka ile. Miaka hii yawezekana tunaita bullet proof, yawezekana. Au Waisraeli sasa hivi wanahitaji lile dude lile, wanatumia Iron Dome, kwamba bomu linatumwa mbali lakini linashughulikiwa likiwa kule kule bila kutua kwenye taifa lao, bila kutua kwenye taifa lao. Hiyo ndio kama ngao kwa Waisraeli. Sasa maandiko yanasema uaminifu wake ni ngao. In other words, Mungu wetu anatutunza na kutupitisha salama kwenye vita vyovyote ambavyo vitatukabili na kutuangamiza. Kigao ni kingao kidogo. Askari anaona hivi vita ni vya kawaida, wala sihitaji kwenda na lingao likubwa, maana huyo ananilenga kwa manati tu, ngoja niende na kigao. Kwa ni kingao kidogo. Kwa vita vile anaenda tu na silaha ya kawaida. Sema maandiko nasema uaminifu wa Mungu wetu ni ngao kwetu na kigao. Haleluya! Mungu wetu asifiwe. Kanisa la Mungu, mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Naomba nisome Zaburi ya 31 ule mstari wa 20. Maandiko yanasema, wawaficha mahali salama hapo ulipo, mbali na mipango mibaya, wawaweka salama katika ulinzi wako, mbali na ubishi wa maadui. Zaburi ya 31 mstari wa 20. Tafsiri nyingine inasema, utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako. Utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Wawaficha mahali salama hapo ulipo, mbali na mipango mibaya. Waweka salama katika ulinzi wako, mbali na ubishi wa maadui.
Kwa Mungu wetu anapokuwa kimbilio kwetu, ana tabia ya kutuficha na kutuweka salama. Kwenye kile kitabu cha Daniel, ile sura ya 3 mstari wa 24. Daniel 3 mstari wa 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Tuendelee. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Siku moja baada ya kusoma andiko hili, nikaamua kuchimba chemistry ya moto na unazimaje moto. Bahati nzuri yule afanda aliyekuja kanisani akatuongezea maarifa kuhusiana na moto. Hao watumishi wa Mungu waliporushwa kwenye tanuru la moto, kwa sababu walimtumaini Mungu, hawakuwa na mambo mengi. Walimwambia Nebukadneza, Mungu wetu aweza kutuokoa katika tanuru hili, e mfalme, na hata asipotuokoa hatutaisujudu sanamu yako. Kwa faida ya kuketi mahali pasiri kwake aliye juu ni pamoja na ulinzi mkamilifu kutoka kwa Mungu. Kilichotokea, ukiendelea kusoma hapo, akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa wana wa miungu. Haleluya. Ingetosha Mungu kuzima moto kabla watumishi wale hawajaingia kwenye moto ule. Ingetosha kufanya hivyo. Ingetosha Mungu kumfanya Lazaro asife, sife kabisa, lakini akaacha Lazaro akafa, ili ijulikane ya kwamba yeye ni Mungu aliye juu. Na maandiko anasema walipotupwa kwenye tanuru lile, malaika wa Bwana akaingia katikati ya vita vyao. Kwa lugha nyepesi, uwepo wa Mungu katika vita vyetu, no matter of its nature, bila kujalisha aina ya vita unavyovipitia, anaweza kubadilisha mwelekeo wa vita. Mungu wetu asifiwe. Jumapili iliyopita kuna dada yangu mmoja aliniona nilipotoka toka, niambia, mtumishi wa Mungu, mama yangu mgonjwa anaenda kufanyia operation siku ya Jumanne, ninaomba umuombee. Lakini ingetosha hata yeye kumwombea. Mimi nilimkabidhi tu yule mama kwa Yesu. Mwambia Yesu, ambatana na mama huyu anapoenda Benjamin Mkapa kufanyia operation tena ya moyo, ambatana naye. Lakini ukiweza kubatilisha hili linalokwenda kufanyika, fanya Bwana. Lakini ikiwa atatua mikononi mwa madaktari, naomba wape hekima ya kumsaidia.
Leo nilikutana naye asubuhi, nikamwambia mama jambo. Sema jambo. Nipo naye kanisani. Dada yangu naomba usimame kama upo. Yule dada yupo. Okay, yupo pale nyuma. Hallelujah. Nasema what happened? Sema baada ya kufika Benjamin Mkapa, madaktari walimchunguza, kusema huyu mama sio wa kufanyia operation. Sio. Lakini huyo dadangu akanikumbusha kitu kimoja, akaniambia lakini mama yangu hajaokoka. Unajua kuokoka ndio kuingizwa kwenye milki ya aliye juu. Hajaokoka. Oh, hajaokoka, mlete. Yule unataka kuokoka ndio mama. Nilipomwomba Mungu, nikamwona mama yangu uso umekunjuka. Akasema tayari kuna lililotendeka. Bwana asifiwe. Leo hii mama yuko hapi? Nafikiri yupo kanisani, si yupo eh? Mama upo? Ah, mama yupo. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Siri iko hivi kanisa. Ulinzi wa Mungu umefungwa kwenye kuketi mahali pasiri paka aliye juu. Imefungwa huko. Imefungwa huko. Na sio rahisi mtu anayemtumikia Mungu akakaa akaketi mahali pasiri paliye juu, adui akamweza. Sio rahisi. Haiwezekani. Haiwezekani. Na sio rahisi adui aelekeze mishale kwako kwa kumtumia mchawi akafanikiwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Kwa mama alipokubali kukaa miguuni pa Yesu, akayatoa maisha yake kwa Yesu, jambo lipi lisilowezekana kwake aliye juu? Mambo yote yanawezekana. Kwenye kitabu cha Ruthi sura ya 2 mstari wa 12, Bwana akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israel, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mbawa zake. Bwana akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israel, ambao umekuja kukimbilia chini ya mbawa zake. Kwa hiyo unapokimbilia chini ya mbawa za Mungu, unakuwa kama vile vifaranga na mama kuku. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitie moyo basi, piga makofi mengi kwa Jehova. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikafuatilia zaidi ushuhuda wa yule mtumishi wa Mungu. Akasema baada ya kuwakimbiza wale wachawi, siku ya pili yake akatokea mama mmoja. Akasema, mtumishi, nilikuja nimpate Mungu yule aliyewafukuza wachawi, akiwepo mchawi mkuu wa wilaya. Ninamtaka huyo Mungu na sitaki kitu kingine. Lakini akaongezea jambo moja, akasema, lakini pia mtumishi, mume wangu ananitesa. Kwenye familia zao wamesema kwamba huyu mama mizimu ya kwao haipatani na mizimu ya kwetu, kwa hiyo hakikisha unamtimua. Mimi sijisikii kumwacha mume wangu, nitaendelea kumpenda na sitaondoka. Akampata Yesu aliyemfuata. Yule mtumishi akamwongoza sala ya toba, katubu. Na ukishatubu mwanangu, hiyo ndio tiketi ya kuingia kwenye ulinzi wa Mungu. Kashaingia hivyo. Alipoingia kwenye ulinzi wa Mungu, kwanza akakutana na badiliko la ndani. Nitoe mfano huu. Yule mama kuku Vitoto vinapokuwa chini ya manyoya, afu vikagusagusa ule ulaini wa manyoya ya mama, unafikiri hawajisikii vizuri? Sasa anajisikia vizuri, eh? Tunaelewana? Asubuhi nilitoa mfano wa ndugu yangu mmoja, akiwa katoto kadogo alikuwa anajichimbia kwa mama yake. Yaani mama anamuita chumbani, mwanangu njoo tulale wote. Kwa anazama kule ndani. Akishazama ule ulaini wa mama na ile kujigusagusa kwa mama, yani anaona amefika 100%. Mwenyewe yuko hapo mke wangu. Kwa hiyo anakuwa vizuri. Nikawaambia watu asubuhi kwa upole tu, tujifunze kuwapenda watoto wetu. Mungu amekupa neema ya mtoto, ana miezi 3. Usimpelekee house girl usiku akalale naye wakati mama yake yupo. Na naomba niwaambie, touch ina nafasi kubwa kwa watoto. Huyu mama ananihadithia mambo hayo na utu uzima wake, kwamba ilikuwa nikizama kwa mama, yani moyo wangu unasuzika. Ambia don't do that. Yule ni mwanao, hakikisha ana feel penzi la mama. Mume wako si yupo tu? Bwana asifiwe. Yupo. Na nikawaambia waendelea kufanya hivyo kwa sababu anaona kwamba uzao ni kero. Mtoto akifika kindergarten anamdampo kwenye nursery school, tena ya boarding. Boarding kabisa. Mtoto anakaa mwaka wa kwanza, wa pili, anaenda primary, hamjui vizuri mama yake. Sivyo alivyo Mungu wetu. Maandiko yanasema katika manyoya yake. Kwa tunapojificha kwenye manyoya yale, we feel good. Tunapodumu katika ulinzi wa Mungu wetu. Sasa yule mama akajisikia vizuri baada ya Mungu kumsaidia. Akarudi nyumbani, akamwambia mume wake, mume wangu, niliamua kubadilisha dini, nimeamua kumfuata yule Mungu wa yule mchungaji aliyewafukuza wachawi pale uwanjani. Alafu mume mwenyewe ni ambaye ukimzingua na, lakini ona ujasiri aliyekuwa nayo yule mtoto wa siku moja baada ya kukaa chini ya uwepo wa Mungu wake. Nimeamua, na ameamua kweli. Yule mwanaume hakumwambia chochote, katia kimya. Sasa imagine mtu alikuwa anakupiga, alafu umemwambia habari mbaya, alafu akawa silence. Yule mama alikuwa anasema anaweza akampiga akampigiza ukutani mpaka paji la uso likapasuka. Alafu unamwambia eti umebadilisha dini, ukaacha dini yake, ukaenda kwenye dini nyingine. Mama yule nikawa nasikiliza ule ushuhuda. Yule mtumishi akapokea habari hizo, na kilichotokea, yule mwanaume akaamka asubuhi akamkuta mke wake anafua nguo, alikuwa na pete yake ya dhahabu akaweka kabatini. Alichofanya yule mwanaume akachukua ile pete akaweka mfukoni. Alipoweka mfukoni akaenda nayo akatupa pangani kule baharini, ili sasa apate cha kusingizia. Pamoja na kuwa uko umesema niachane na mke huyu, sasa nina ushuhuda. Walipotupa baharini, yule mama amaliza kufua nguo, anatafuta pete yake haioni. Kaenda akamwambia mtumishi, lakini pete yangu ya ndoa sioni, baada ya kumaliza kufua sijajua ilikokwenda. Lakini kwa kuwa amedumu katika neema ya Mungu, haikumtisha. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia, mwanangu, usiogope, yupo Mungu awezaye kukusaidia, pete yako ikapatikana. Mwongofu pia akaamini.
Maana nilikuwa nasema asubuhi kuna madhara sana ya kuwa mkomavu kwenye wokovu. Unajua, ninaposema mkomavu, what I mean is we are always baby before our father. Sisi nyakati zote ni watoto, sio watu wenye makunyanzi. Tumekomaa, yani hatuoni sababu tena ya kumtegemea Mungu kwa mambo madogo. Sasa yule mama, mtumishi wa Mungu alipomwambia itapatikana, akaamini. Siku ya pili mama yuko pale mbele anacheza na watumishi wa Mungu wengine. Mtumishi alipocheki mkono hakuna pete. Sema, Mungu wangu, huyu mwongofu mpya alishamwahidi kwamba pete itapatikana, lakini namuona pale mbele hajavaa pete. Yesu, hayo yanakuhusu. Hayo yanakuhusu. Pete inapatikanaje mimi sijui. Leo nawapigia story kama wanafunzi wa shule ya msingi. Bwana asifiwe. Anyway, kilichotokea watoto wa Mungu, yule mama alipotoka kwenye mkutano na shangwe zake za kumpokea Yesu, na pendo la Mungu lilikuwa limemiminwa moyoni mwake, na akataka amfurahishe mume wake. Iko hivi, mtu anapookoka, badiliko la ndani likitokea, hata nje anabadilika. Bwana asifiwe. Hata nje anabadilika. Na huwa sielewi kwamba inatokeaje mtu mume anaanza kumpiga mtu mke, tena mke wake wa pekee. Sielewagi. Unajua, ukimpiga kwa sababu ya tabia zake bado hauko sahihi. Kwa sababu maandiko yanasema pendo la Mungu limemiminwa mioyoni mwetu, na likiwa limemiminwa litaflow hata kwa wale wanaotuchukia. Yule mama akasema okay, lazima leo ni msurprise mume wangu. Mume wangu anapenda kitu gani? Mara nyingi anapenda samaki. Kaenda sokoni, akasema sitanunua vidagaa, nitanunua samaki wakubwa. Alipompata samaki yule, akaenda nyumbani kumwandalia mume wake chakula kizuri. Mume wa aina gani? Anayembonda. Wakati anaparua samaki, haitoshi tu kuparua, si mnatoboa na kule kwenye utumbo? Ile ametoboa akaikuta pete aliyeitafuta muda wote. Hii story sio ile iliyoandikwa kwenye vitabu vya Injili. Ni story ya hapo Pangani tu, mkoa wa karibu wa Tanzania, kwamba Yesu yule ambaye Petro alimtuma siku moja, Yesu yule ambaye alimtuma Petro siku moja, ambaye nenda ukavue samaki alafu utapata, nafikiri mnakumbuka. Yupo Yesu yule yule anayetenda kazi mpaka leo. Mama yule akaipata pete ndani ya tumbo la samaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Ninataka kusema nini hapa, watumishi wa Mungu? Kwa manyoya yake atakufunika, na chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao, na wala hutaogopa hofu ya usiku. Kilichotokea, yule mwanaume alishangaa, maana anajua alichofanya kwa yule mama. Najua alitubu, alikunja magoti mbele ya yule mwanamke akamwambia, mke wangu, huyo Yesu anayehubiriwa kule uwanjani ninamwendea, ninamwendea. Haleluya!
Kwa Mungu anapokuwa kimbilio letu, maandiko yanasema hatutaogopa. Mungu wetu asifiwe. Naomba niruke kidogo niende mstari ule wa 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde na katika njia zako zote. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Maandiko yanasema atakuagizia. Sisi kama watoto wa Mungu hatuna mamlaka ya kuamuru malaika watulinde. Lakini yupo ambaye tumejificha kwa manyoya yake, chini ya mbawa zake, atatuagizia malaika watulinde katika njia zetu zote. Katika njia gani? Njia zetu zote. Ulinzi wa Mungu haubagui. Haubagui kwamba unakutana na vita vikubwa au vita vidogo. Ulinzi wa Mungu upo nyakati zote, na atatuagizia malaika zake watulinde katika njia zetu zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Asubuhi nilisema hivi, ukiwa na mtoto mdogo anapoanza kutembea unamfundisha tete tete. Nakumbuka wazazi eh? Ukishakutana na rough way, mahali ambapo pana miba miba, kokoto, mawe, unafanyaje? Unambeba. Tunaelewana eh? Unambeba. Kwa nini unambeba? Ili asiumie. Ili asiumie. Kwa Mungu anajua nature ya vita vyetu. Anajua. Anajua mwanangu huyu kwa hapa nitamguide, nitamuongoza. Lakini kwa hapa inabidi nimbebe. Haimaanishi kwamba malaika wanatubeba physically. Ile ni sura ya picha. Lakini andiko hili linatuweka bayana kwamba Mungu wetu ni Mungu anayejali kiasi cha kutubeba. Haleluya. Mtoto mdogo unapombeba kuna fani nyingi tu atakufanyia. Vivyo hivyo Mungu wetu anajidhihirisha kwetu tunapokuwa na mapito na kutubeba. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Naomba nimalizie kipengele kimoja hivi, alafu tutamaliza. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa umenijua jina langu. Watu gani wanakutana na wokovu wa Mungu? Ni wale wanaokaza kumpenda. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Watu gani hao? Ni watu waliokaza kumpenda Mungu. Lakini kwa kuwa umenijua jina langu. Sifa ya mtu anayekutana na wokovu wa Mungu ni yule aliyelijua jina la Mungu mkuu. Maandiko yanasema utaniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Sifa ya tatu ya mtu ambaye Mungu anamwokoa ni yule anayemuita anapopita kwenye mapito. Usikomae tu unapokutana na mashambulizi. Muite, ni mwaminifu naye atakuokoa. Na Biblia inasema nitakuwa pamoja naye taabuni. Mbali na Mungu kukuokoa, lakini anakuja, anakaa pamoja na wewe taabuni. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilipita mapito ya ajabu sana kazini, mapito ambayo sikutaka hata niwaambie ndugu zangu hawa, maana ni tough. Unajua kuna mambo mengine wakati mwingine unakomaa mwenyewe. Nikiwa nakuja kumuita Bwana kanisani, nikakutana na gari lililoandikwa watashindana hawatashinda. Mitaa ya pale Malaika, pale area C, area D, I don't know. Watafanyaje? Watashindana hawatashinda. Tayari nimeshapata ujumbe hivyo wa kushinda. Nilipokuja kanisani nikatafuta lile andiko, nikapata kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19. Lakini kwa nini Mungu alinipa hilo andiko? Nilikuwa nakuja kumuita. Biblia inasema kwenye Yeremia 1:19, they will fight against you but they won't prevail. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Watapigana, sio mtu mmoja, watu wengi, lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana. Vita vikaisha. Unajua siku ile nilikaa kanisani, tayari nimeshajua kabisa ushindi wa vita hivi vimekomeshwa. Haleluya. Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana. Nifanyeje? Nikuokoe. Mungu wetu asifiwe. Mtu anayeokolewa na Mungu mkuu ana sifa tatu, naomba nirudie. Ni mtu anayekaza kumpenda Mungu. Unapita lakini unasema nakomaa. Anayekaza kumpenda Mungu. Unasongwa lakini unasema simwachi. Mtu anayekaza kumpenda Mungu. Mtu anayeokolewa na Mungu mkuu ni yule, kwa kuwa umenijua jina langu, ni yule anayepambana kujua jina la baba yake. Haleluya. Mtu anayeokolewa na Mungu ni yule ambaye anamuita Mungu mkuu amsaidie. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni. Akarudia neno hili, nitamwokoa na kumtukuza. Kanisa la Mungu, ili tupenye katika ulimwengu huu wa ajabu, tutafute kukaa uweponi mwa Mungu. Hilo litatusaidia. Siku moja nikiwa nafundisha, tukamwombea mtoto mmoja, alikuwa ni mchawi, mchawi kabisa, na nawasikitikia sana walimu ambao hawajaokoka. Watoto wanaloga, wanaologa kweli walimu wao. Simesikia habari za walimu wanaologwa huko wapi huko? Mwalimu analala nyumbani usiku, anajikuta yupo getini asubuhi. Vinaloga hivyo. Sasa kile kitoto kikatafuta kuniloga. Lakini baadaye nguvu za Mungu zikambamba, tukamgundua ile ile shule niliyowaambia. Tulipomwombea, kumbe kalikuwa kachawi kalikokomaa, mtoto wa kawaida lakini kamekomaa kwenye eneo la uchawi. Sasa tulipomaliza kumwombea, akaanza sasa kushuhudia kwamba mwalimu, mara nyingi sana tulitafuta kukuataka, kukushambulia, lakini kila tukitafuta tulishindwa, tulishindwa kabisa. Sema kuna siku tulijipanga somewhere ili tukushughulikie, tena na kundi lingine la vitoto vichawi, lakini tulipokuona mwalimu unakuja, ile unatukaribia, likapita wingu vup katikati yetu, wengine walikuwa huku, wengine huku, alafu tukakuona ng'ambo ya pili. Inawezekanaje? Haikuwahi kutokea.
Wakajipanga mara ya pili, maana wanajua nitarudi kupitia njia ile. Wakasema niliporudi ila tu nakaribia, likapita wingu vuu, nikatoka ng'ambo ya pili. Yule mtoto kuanzia siku ile akasema, Mwalimu Meigaru hapana, yule sio, yule sio. Na naomba niwaambie, sisemi haya kwa sababu nipo kiroho kihivyo. Ni kwa sababu ninakaza kumwita Mungu, ninakaza kumpenda na ninatafuta kumjua. Siku nyingine kwenye hiyo hiyo shule, kila mwalimu akimwangalia mwanafunzi kila wakati yupo hivi, amefunika macho, hataki kumwangalia kabisa mwalimu, hataki. Baadaye mwalimu mwingine akamfuata. Tukaona this is an abnormal behavior darasani, sio kawaida, sio kawaida. Na naomba nitoe rai kwamba si kila ugonjwa unakupeleka kwa daktari. Tunaelewana kanisa? Tujifunze kuwaombea watu. Uweze ukampelekea daktari mtu aliyelogwa, hataweza kumsaidia. Kumbe yule mtoto bwana akiwa darasani alikuwa na nguvu kwenye macho ya kumwattack yule mwalimu. Kwa hiyo teacher yupo darasani anafundisha mathematics, kumbe kitoto kinamloga. Lakini kwa sababu teacher ameokoka, asema kuna mishale inatoka kwa mwalimu inaenda inajikita kwenye macho ya yule mtoto. Kwa kila akijaribu, mishale inatoka pop pop pop, inajikita kwenye macho ya yule mtoto. Kwa hiyo sasa kila akitaka kumwangalia mwalimu hawezi tena, maana kuna mishale inatoka kwa teacher kumshughulikia mtoto akiwa amekaa kwenye siti. Wana wa Mungu, hatulogeki. Hakuna mchawi awezaye kumloga a born again Christian. Wala kazi zetu huwa hazilogwi. Bwana asifiwe. Tena wanaotuzunguka wana faida moja. Mungu anapoachilia ulinzi juu yetu, wakati mwingine na majirani pia wanafaidi. Wanafaidi. Tulijenga Kilimanjaro, mama mmoja akawa anatushuhudia. Sema, majirani zangu, kabla hamjahamia kwenye nyumba yetu, sisi tulikuwa tunakutana na tetemeko letu wenyewe. Yaani unakuta tu usiku nyumba inatikiswa. Lakini siku mlipohamia kwenye saiti yenu jirani na sisi, lile tetemeko liliisha kabisa. Halipo tena. Kwa maana hiyo majirani wanatufaidi. Sasa kinachotushangaza ni pale wewe born again unapotishiwa usiku, alafu unampigia simu mchungaji Ole aje kukuombea. Kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana. Na naomba niwakumbushe, wito wa Zaburi ya 91 haipo kwa wachungaji na wazee wa kanisa. Ipo kwa kila aliyekubali kuketi chini ya uwepo wa Mungu Mtakatifu. Ipo kwa kila aliyekubali kumtii Mungu na kumpenda na kumuita. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako halo. Mwambie halo. Kwa manyoya yake atakufunika, na chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Huyu Mungu haonekani tu wakati wa vita vidogo. Mwambie anakuwepo nyakati zote. Haleluya.
Nimalizie kwa kuwashauri tujivunie ulinzi wa Mungu katika maisha yetu. We need to relax. Tunahitaji kuwa chini ya pumziko la ulinzi wa Mungu. Relax. Ukiwa unafanya biashara, mwite Bwana kwenye biashara yako. Tulia. Ni mwaminifu. Sio lazima uombe mpaka utokwe jasho. We chumpa tu kama kifaranga cha kuku. Kikiibuka cha kuibuka, zama ndani. Zama chini ya manyoya yake. Relax. Umekutana na tatizo la afya, relax. Tulia. Bwana asifiwe. Usiwe kama mfano wale wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14. Au kama lile jeshi la Daudi liliporudi wakakuta wake zao hawapo tena. Wanaume wakalia mpaka hawana nguvu ya kulia tena. You will need to relax. Hallelujah. Naomba niweke hivi. Malaika wa Mungu, maandiko yanasema mikononi mwao watatubeba. Kinachotutisha ni nini? Bwana asifiwe. Hakuna kitakachotutisha pale tunapojua ya kwamba Mungu wetu ndiye anayetulinda. Hakuna. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe upande huu. Hakuna. Hakuna. Nimalizie kwa ushuhuda huu, sijui nitamaliza. Alikuwepo mtu mmoja siku moja, ni born again. Alikuwepo rais wa nchi fulani hivi. Akatoa maagizo ya ovyo kwa habari ya nchi ile. Yule mtumishi wa Mungu akampigia rais wa nchi, akamwambia ulichokitangaza sio sahihi. Tengua. Tengua. Na usipofanya hivyo, ifikapo saa 9 mchana utakufa. Yule ni mtu aliye relax ndani ya uwepo na mamlaka ya Mungu. Yule bwana alitengua alichokisema. Kwa lugha nyepesi, tujifunze kumwamini Mungu aliyetuokoa. Tiketi ya kulindwa na Mungu ni wokovu. Kwa anatufundisha Aaron siku moja kwamba hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya kutookoka. Lakini ukishaokoka, tembea sawa sawa. Kwenye kitabu cha Mhubiri, maandiko yanasema, ninashangazwa na jambo moja duniani, wafalme kutembea kwa miguu na watumwa kutembea kwa farasi. Unajua andiko hilo lina maana gani? Wafalme kutembea kwa miguu na watumwa kufanyaje? Kutembea kwa farasi. Ile andiko ni picha ya kanisa ambalo halijitambui. Sisi ni wana wa mfalme, taifa takatifu, uzao mteule, watu wa milki ya Mungu, ambayo tulihamishwa kutoka katika ufalme wa nguvu za giza, tukaketishwa katika nini? Ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini tunapekua na tunaogopa mbaya kabisa. Wana wa dunia wanapeta, wanafanikiwa, wana mashamsham, lakini wafalme wanapekua. Si sahihi. Sisi ndio wenye miongozo wa maisha ya dunia hii. Kanisa la Mungu, kanisa hili ambaye ni mimi na wewe, we are superior to that extent. Tupo imara kiasi hicho kwamba Akikuchezea mchawi biashara yako isiwe na matunda ya kwake ikafanikiwa, una mamlaka ya kumwambia hiyo biashara yako naifunga, ukafungue chemba au filisike kabisa. Una mamlaka hayo, una mamlaka hayo. Lakini ukichungulia ameweka ndulele chini ya biashara yako na unapaparika, inawezekana. Acha kutembea kwa miguu wewe, panda farasi kwa jina la Yesu. Haleluya, panda farasi. Na naomba niwaambie, ni haki uchumi iwe mikononi mwa kanisa. Na siku niliwapa ushuhuda wa Israel, na kuna ushuhuda mmoja nilikuwa nafuatilia kwenye mtandao. Waisraeli wanasema hivi, siku dunia ikituzingua wakaamua kutugeukia vitani, what we can do, wao ndio wana hati miliki ya satellite zote duniani. Wale wanaume wanaingia tu kwenye mitambo yao, wata switch off satellite za kila nchi, alafu mtaanza, just imagine hivi dunia inakuwaje kama hatuna internet? Inakaaje? Ninachotaka kusema hivi, those people are unique. Ni watu wenye neema ya ajabu ya kutisha, ya kutisha kabisa. Unajua kwa nini? Kwa sababu tu imeandikwa kwamba ni taifa la Mungu. Hata kama wengi wao hawamjui Yesu, lakini wanatajwa kwa jina la Jehova. They are very intelligent. Ni watu wenye vipawa vya ajabu sana sana. Na hakuna nchi yenye teknolojia ya juu duniani zaidi ya taifa la Israel. Hawapo wafanyabiashara wa nguvu, wa meli na kadhalika zaidi ya taifa lile. Hakuna taifa linalogundua mambo ya ajabu duniani zaidi ya taifa la Israel. Niwape tu mfano mzuri. Kuna taifa liliattack Israel hivi karibuni. Lilirusha makombora zaidi ya 300. Lakini makombora yote yalizimwa Syria na kwingineko. Hakuna kombora lililotua Israel isipokuwa makombora kama mawili hivi. Lakini yote yalizimwa kule kule. Wale jamaa wakaambiwa na dunia, please Israel. Afuka taifa kenyewe ni kama Arusha, mkoa wa Arusha. No, dunia nzima tunakusii usilipize kisasi. Sema nitalipiza kisasi. Nina amri ya kujilinda. Unajua alichofanya? Nahisi sina uhakika. Atakuwa amezima satellite ya Urusi, akazima ya Syria, akazima ya Iraq, akazima ya Lebanon. Jamaa wakaingia kazini. Wakashambulia Tehran, wakashambulia miji minne Iran. Wakapita na Lebanon, wakawasalimia Syria, wanaume wakarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Ni watu wanaotembea kwa farasi, sio wanapekua. Wametambua nafasi ya Mungu katika maisha yao. Mungu akupe neema ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Ndoa yako inapaswa kuwa ndoa ya mfano duniani. Na uchumi wako unapaswa kuwa ni unique duniani. Tunaelewana? Na naomba nikushauri, usikomae sana kujua wale watu wanasema nini kuhusu biashara. Muulize Mungu, ninafanyaje biashara hii? Simple like that. Kuna watu wanaohamasisha kwamba oh, ukilima tikiti eka 2, ukiuza utafanya hivi, kama waganga wa kienyeji vile. Ukajaribu kama utafanikiwa. Lakini siku umekaa na baba chini ya mbawa zake kwenye manyoya, Alafu namgusagusa fulani hivi, kwambia baba, hivi biashara nafanyaje? Kwa mfano, idea atakayokupa it will be unique, very unique, very unique. Na nimeconfirm hilo, mke wangu anajua. Kuna wakati tulipita kwenye uchumi wa ajabu, tukamuuliza tu baba, Bwana akatupa kaugunduzi fulani, tukafanya pap pap, tukapokea maokoto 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 maokoto. Sasa Watanzania walivyo ajabu wakatuiga. Walipotuiga tukawaachia. Tukamuuliza baba tena, mambo ya ajabu yakatokea katika maisha yetu. Naomba tusimame, kanisa la Mungu. Haleluya! Kama umenielewa, mpigie Bwana Yesu makofi mengi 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 sana. Nimekuwa mhubiri wa stori nyingi mchana wa leo, lakini ninamwamini Mungu umenielewa. Mungu wetu na Baba yetu, nimelisema neno hili masikioni pa watoto wako. Umenielekeza niliseme kwa habari ya ulinzi wako katika maisha ya wanao, ili walijue hilo ya kwamba upo Mungu unayewalinda. Mfalme yule alipomwendea Daniel kwenye tundu la simba, alimuuliza maneno haya: Mungu yule unayemtumikia daima ameweza kukuokoa, kumbe ulimwokoa Daniel. Tunakushukuru kwa wokovu mkuu katika maisha yetu. Naomba kama kuna mtu mwenye changamoto yoyote, baba yako yupo mahali hapa kukusaidia. Hujiamini, unaona kama vile unalogwa fulani hivi, unaona kama vile maisha hayaendi. Maisha kwa Yesu yanaenda, yanaenda bila kipingamizi, na asipoenda yanaendeshwa kibabe. Maana Mungu wetu ni Mungu awezaye mambo yote. Weka mkono wako juu na mkono mwingine kifuani, tuombe pamoja. Hurita tata rita rita. Mungu niliyekushuhudia kwa yale uliyoyatenda pangani, ulipohakikishia wajumbe wa Ibilisi ya kwamba upo Mungu ujibuye kwa moto. Wewe uliyemwelekeza samaki aokote pete ya mwanamke yule na kumrudishia nyumbani, wewe utendaye kazi hata sasa, Mungu ambaye mwanamke yule alipogusa pindo la vazi lako, badala ya kumkemea ulimwambia usiogope mwanangu. Umetuthibitishia katika maandiko ya kwamba siku zote unawaagiza malaika watulinde na mikononi mwao wanatubeba ili tusijikwae. Dunia haituwezi kwa sababu tunaketi chini ya uvuli wako Mungu wetu. Rita ta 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 rita ta ta rita. Wapo watoto wako walionyosha mikono yao juu, yeyusha changamoto yoyote katika maisha yao kwa jina la Yesu. Wewe ambao uliposhuka katika kilima kile, mlima ule ulishindwa kuvumilia uwepo wako, maana kulikuwa na radi na ngurumo. Ni Mungu unayetisha, watishe maadui wa watoto wako mchana wa leo kwa jina la Yesu. Kila silaha ilielekezwa kwako haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai, haitafanikiwa. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akuvushe salama, maadui wako wakachanganyikiwe, Bwana akawakimbize, awatawanye kwa jina la Yesu. Uchumi wako ukakue na isiwe na upinzani kwa jina la Yesu aliye hai. Maadui wako kazini, ninatangaza vita katika ulimwengu wa roho.
Natangaza kuvurugikiwa kwao kwa jina la Yesu. Yule anayegusa afya yako, Bwana akushughulikie katika jina la Yesu. Baba yetu, umesema nasi kwamba wasiguse masihi wako wala wapakwa mafuta wako. Kundi hili ni watoto wako, asiwepo atakayewagusa wakafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa la Mungu, Bwana akuvike ujasiri. Mungu wa Yakobo akusimamishe palipo na nafasi. Bwana akusimamishe juu ya mwamba, akuinue na kukuweka palipo juu ambao maadui wako hawataweza kukufikia. Mungu ayeyushaye milima akayeyushe milima mbele yako. Baba, ninakushukuru mno. Hata watoto wako wanapoondoka nje ya mahali hapa, naomba ukatusaidie tukawe na wiki ya shangwe. Uliyesema nafsi katika kitabu cha Isaya, mwanamke anyonyeshaye anaweza kumsahau mtoto wake, lakini hutatusahau Mungu wetu. Umetuchora katika vitanga vya mikono yako, na kuta zetu mbele zako zipo mbele zako daima. Jicho lako liwatazame watoto wako wiki yote inayokwenda kuanza, wakafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Amen.